Nilipokuwa darasa la pili, walikuwa wakija wana mazingaombwe shuleni kwetu na kutuonyesha maajabu na kusema kwamba tuchangie shilingi 200 tu ili tuweze kuona mazingaombwe. Ama kwa hakika 200 zetu walizila kweli kweli. Lakini je, ulishawahi jiuliza nini maana ya mazingaombwe? Je, mazingaombwe ni sayansi, ni uchawi ama ni sanaa? Leo tutakwenda kuangazia nini maana halisi ya mazingaombwe, na tutakwenda kuangazia mwana mazingaombwe maarufu na mfalme wa mazingaombwe duniani kote aliyeitwa Harry Houdini. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nami, basi ningekuomba uungane nami kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Utakuwa nami Luckily King, baki nami mpaka mwisho, tunaendelea. City Stories. Mazingaombwe ni sanaa itumiayo kini macho, akili na maarifa ukijumlisha na ushirikina kufanya mambo ambayo kibinadamu hayawezi kuonekana ama hayawezekani kabisa. Mazingaombwe ni mambo yale ambayo yanatokea ambayo kikawaida hayawezekani kabisa. Hivyo leo tutakwenda kumwangalia Harry Houdini. Harry Houdini ni mwanamazingaombwe hatari na mkubwa kuwahi kutokea katika ulimwengu ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1874 katika jiji la Budapest huko nchini Hungary. Harry Houdini alisafiri na kuelekea Marekani na wazazi wake, akakulia United States of America. Huko alizidi kujizolea umaarufu mkubwa sana baada ya kuwa na uwezo wa kufanya miujiza ikiwemo uliomletea umaarufu wa kufungua makufuli na roki mbalimbali. Harry Houdini alizidi kushangaza ulimwengu pale ambapo alitoa kauli yake tata na mnukuu, alisema hivi: hakuna gereza lolote wala kufuli yoyote inayoweza kumfunga. Hivyo ilipelekea Harry Houdini hadi kufungwa kwenye gereza kubwa duniani na maarufu la Guantanamo. Harry Houdini makufuli alikuwa akimtii bila kutumia funguo wala pini yoyote. Harry Houdini alikuwa akiyafungua kupitia miujiza yake. Siku moja alichukuliwa moja kwa moja akafungwa na kutupwa katika bahari, lakini ilimchukua sekunde 57 tu kujinasua kwenye bahari hiyo. Lakini vile vile Harry Houdini alishawahi chukuliwa na kutumbukizwa kwenye kinu fulani hivi, wakafunga kufuli, baada ya dakika moja tu akajifungua. Lakini vile vile Harry Houdini amefanya maajabu mengine mengi kama kumchukua tembo, kumfunika na kumpoteza katika mazingira ya kutatanisha. Vile vile Harry Houdini alishawahi fanya maajabu makubwa ikiwemo kudaka risasi ama kuizuia risasi iliyoachiwa kupitia meno yake kwenye kinywa chake. Jina lake kamili anaitwa Eric Wise. Harry Houdini ni jina ambalo alilipata akiendelea na sanaa yake hiyo ya mazingaombwe. Na kuletea kisa chake maarufu kilichomtokea Harry Houdini. Pamoja na utaalamu na umaridadi mkubwa wa kufungua makufuri na loki zote alizowahi fungwa na magereza yote ndani ya sekunde tu kadhaa, Harry Houdini alikutanishwa na mtihani mkubwa baada ya kuwekwa gerezani na kudai hataweza kufungua loki za geti la gerezani. Lakini kila alipojaribu kufanya miujiza yake na mazingaombwe yake kufungua kufuli hizo, basi alishindwa. Basi alivyoshindwa kiujanja kabisa kuepuka aibu kubwa ambayo ingemkuta, alichomoa pini ndogo kwenye mkanda wake ili aweze kufungua, lakini bado alishindwa. Akiwa ni mwenye kuchoka na kutweta jasho mwili mzima, akihofia kuaibika dunia nzima, maana alipokuwa akifanya maajabu hayo ulimwengu mzima ulikuwa ukimwangalia. Akachoka mno na kushuka na kuegemea geti la pale gerezani. Maajabu ni kwamba geti lile likafunguka. Kumbe geti lile lilikuwa halijafungwa, hivyo alikuwa akifanya tu kazi bure. Kumbe kuna nyakati fikra zako binafsi zinaweza kukudanganya na kukuzuia kuyafikia mafanikio yako.
Hivyo inatakiwa ubadilishe kwanza fikra zako. Kuna muda unaweza ukazani kuna jambo huliwezi, kumbe ni fikra zinakudanganya, jambo hilo unaliweza kabisa. Harry Houdini alifariki mnamo mwaka 1926. Hii inasemekana ni baada ya kumruhusu kijana kumpiga ngumi ya chembe ya moyo. Alipigwa ngumi hiyo kabla hajajiandaa, hivyo ilimpelekea matatizo na kupoteza maisha akiwa na umri wa miaka 52. Japo inasemekana kuwa pamoja na kupoteza maisha, lakini bado Harry Houdini aliendelea kuwasiliana na mke wake kupitia njia za mahandaki. Barua zilikuwa zikifika kimiujiza na mke wake alikuwa akizipokea. Japo inasadikika uchunguzi ulifanyika na kugundua kwamba sio ngumi hiyo aliyopigwa ambapo alikuwa bado hajajiandaa ilipelekea kifo chake, bali aliwekewa sumu na watu ambao walikuwa wakimuonea wivu na mafanikio na umaarufu mkubwa aliyojizolea kupitia mazingaombwe yake. Rest in peace Magic King Harry Houdini. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, ningekuomba uweze kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii ili uweze kujiunga nasi na kwa kwanza kujipatia stori zetu kila zitakapotoka. Ulikuwa nami Like Lee King all the way from City Elder Media.